Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'di, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wewe mtazamaji unaonifuatilia usisahau kusema sallallahu alayhi wasallam, kwanza ni kipenzi chetu huyu. Leo nataka niwafundishe dua ya mtu mbaya anayekutafuta kwa ubaya au mwanga au mchawi asikuone. Yaani anapokuja kukutafuta kichawi, aidha umefikia sehemu fulani au umekwenda sehemu ugenini, ukawa una wasiwasi kwamba hawa watu wanaweza wakanifuata usiku kwa ajili ya kunidhuru, basi wewe soma sura hii kwa utaratibu huu. Wallahi thumma wallahi, hakuoni mwanga, hakuoni mchawi wowote. Fata utaratibu huu nitakaoelekeza hapa. Hii ndio darasa yetu ya leo. Ndugu zangu, msiache kusubscribe chaneli yetu hii, kushare kwa wengine, kwani mnafaidika navyo na wao wanafaidika. Wanga na wachawi dawa zao ni ndogo tu. Huyu ndio mwanamume wa wanga na wachawi, Al-Qur'an. Al-Qur'an, huyu ndio kiboko ya wanga na wachawi. Tufuatilie ndugu zangu ni watazamaji. Ndugu zangu, utasoma surati Yasin. Sitaisoma mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye aya kutokana na taimu. Ndugu yangu mtazamaji utanisamehe, au nitaisoma tu kwa haraka haraka. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzil al azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum mukmahun. Waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Mahallu shahid. Ndugu yangu mtazamaji, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda. Ukishafika hapa katika hii aya, na kabla hujasoma hii surati Yasini, hii ndio aya yenyewe ambayo ndio dua yenyewe unaotokea uisome ili mchawi au mwanga au mtu mbaya anayekufuatilia kwa ubaya asikuone kwa jicho lake. Ndugu yangu, kwanza utaleta istighfar, utakuwa na udhu, utaleta istighfari mara 100. Istighfari yenyewe ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100. Utamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin mara 100. Kisha utasoma dua hii nitakayoisoma hapa, Allahumma uhrusni bi'ainika allati la tanamu. Yani tafsiri yake ni kwamba ya Rabbi, nakuomba unilinde kwa jicho lako ambalo halilali. Jicho la Allah kweli halilali, shekhe. Uhrusni bi'ainika allati la tanamu. Hii utairudia mara 41. Baada ya hapo, ndugu yangu, utasoma bismillahi kama bismillahi 41. Kisha utaanza kusoma suratu Yasin mpaka utakapofika waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Utairudia mara 71 hii aya. Ukishairudia mara 71 aya hii, utakuja katika surati Al-An'am. Surati Al-An'am kuna aya hii utaisoma. Hii aya ya ngapi? Ni aya ya 102, aya 102, aya ya 103. Surati Al-An'am utaisoma aya hii baada ya billahi minash shaitani rajim, inasomeka hivi: la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Utairudia mara 71 pia kama hii waja'alna min baini aydihim sadda. Ukishasoma ja'alna min baini aydihim sadda mara 71, utakuja kusoma hii la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Utaisoma mara 71, kisha utarudi katika surati yako Yasini, utaendelea wasawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun mpaka mwisho wa suratu Yasin. Ukishamaliza utasoma muadhataini mara 7, kul, yani ina maana utasoma kul huwallahu mara 7, falaki mara 7, nasi mara 7. Utakuwepo umemaliza dua yako. Ila hapa katika waja'alna min baini aidihim sadda, ukishamaliza kuisoma ile mara 71 katika surati Yasin, fanya mkono wako namna hivi, alafu pulizia, alafu ujifanye kama unajipaka mwili mzima. Na vizuri zaidi Ukishaisoma ile mara 71 au ukisoma kila mara 10 mara 10 mara 10, fanya jipake mwili mzima. Na ile la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara, nayo ni hivyo hivyo, utasoma mara 10, utapuliza, unajipaka mwili mzima mara 10, unajipaka mwili mzima. Utakuja kuendelea hapa wasawaun alaihim andhartahum mpaka mwisho, kisha utamalizia kul wallahu mara 7, nasi mara 7, falaki mara 7. Utakuwepo umeimaliza dua yako. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu msikilizaji, wallahi thumma wallahi, sipendi niape, ila ninaapa kwa sababu nilichokisema nina uhakika nacho biidhnillah, kwa sababu haya maneno huwa hayanaga shaka. La raiba fi hudan lilmuttaqin, kitabu hichi hakina shaka, ila tu unatakiwa usimame straight, usiwe nusu nusu kitumbua nusu mkate, la hasha. Soma dua hiyo ndugu yangu mtazamaji, itumie surati Yasini kwa utaratibu huo. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, mwanga yoyote hatakuona, mchawi wote hatakuona. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani. Ndugu yangu, usiache kufuatilia channel yetu pendwa hii Maalim Shabani Online TV katika YouTube. Tunapatikana kwa Maalim Shabani Online TV. Ukisearch hilo jina unapata vipindi mbalimbali vizuri vyenye kuelimisha, vyenye kukujalia wewe kupata salama katika maisha yako haya ya kidunia na akhera yako. Na hujaelewa sehemu katika maelekezo haya, nipigie 0625 57 52 72. Nipigie hiyo namba, nitakuelekeza vizuri kabisa kama hujaelewa. Na kama una jambo lolote unaweza ukatupigia pia ndugu yangu katika imani kwa namba hizo hizo kwa njia ya WhatsApp, kokote kule duniani mlipo, WhatsApp hiyo inapatikana. Na pia kwenye Facebook ukiandika Maalim Shabani Online, Maalim Shabani, unapata klipu mbalimbali huwa tunazitupia katika Facebook. Pia huko tunaeleza majambo mazuri, yafuatilieni, wanga mtadhalilika biidhnillahi alkarim. Kikubwa zaidi ndugu zanguni wapenzi wa Maalim Shabani Online, tushikamane na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.